Nisipolala mimi na ulimwengu mzima haulali. Maana mimi ndio system nzima. Mimi na mke wangu Candy Spark Dog ndio system nzima ya ulimwengu.
Hali ya mgonjwa kwa sasa bado Spark hayuko sawa kama unavyomsikia, hayuko bado sawa. Yaani kuna mafaili ya kama alivyokuambia kuanzia mwanzo yanapandiana kutokana na kwamba bado anaendelea na matibabu. Bado anaendelea na matibabu na dawa za Spark zinataka gharama kubwa. Zinataka gharama kubwa. Zinataka gharama kubwa sana kutokana na kwamba bado hajapata yani kutulia. Dawa anazotumia bado zinampeleka spidi sana kama anavyokuambia, alafu pia zinamletea njaa muda kwa mara.
Madaktari wanavyosema mara.
Kutokea huko Lutindi tulipomtoa Lutindi hospitali, Spark bado alikuwa anahitajika kupata matibabu ya uangalizi wa umakini sana, ambapo kule walishauri hospitali ya Lutindi kwamba kama ingekuwa kuna uwezekano wangetakiwa kwenda kutibiwa hospitali za Marekani.
Naam, bana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Dekobi na hii ni Kiswahili TV kutoka AR Hip Hop City, makao makuu ya HPHOP, wengine wanasema jiji la matajiri Tanzanite na utalii. Bana, leo nipo na Spark Dogg pamoja na Candy Spark, Beyonce pamoja na Jay-Z wa Arusha, memba kabisa ambao wanaunda grupu lile la KSK Group of Company, KSK Supremacy. Nipo nao hapa, lakini hapa nyuma bila shaka uliona michango ikiwa inachangishwa kwa taarifa ambazo zilikuwa zinasema Spark alikuwa anaugua ugonjwa wa akili ambapo alikuwa anatibiwa katika hospitali ya Lutindi. Sasa wameingia ndani ya jiji la Arusha na Dekobi nimepata muda kidogo wa kufanya mahojiano nao kujua ilikuwa kuwaje mpaka ukaingia kwenye ile changamoto, lakini pia kwenye upande wa matibabu wamefikia wapi mpaka sasa na wamehama kutoka Tanga walipokuwa au inakuwaje? Twenzetu mwanzo mpaka mwisho. Brother Spark, mambo vipi?
Bana oji sana man.
Maendeleo?
Bana naugua tu bado. Bado naugua.
Pole sana.
Asante sana brother.
Okay, ni jambo la heri sana tumeona umerudi tena uko vizuri. Afya sasa hivi imekaaje?
Bado mafaili yanapandiana sana. Maana bado matiba yangu ni kubwa. Tiba yangu inahitaji mionzi. Natakiwa nitibiwe kwa mionzi, natakiwa nitibiwe kwa scanner machine. Unajua sisi ni viumbe ambao tuliotokea kwa Mungu. Tumetoka mbali sana. Sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, tunakaa kwenye masayari zetu wenyewe mbali. Sasa hivi tumekujaga duniani kuja kupambana na wanadamu ili wamuelewe Mwenyezi Mungu. Yani sisi ndio tu wale bibi na bwana ambao tuko kwenye ngao za serikali. Tuling'ooka pale ili kumtetea Mwenyezi Mungu na kuviokoa viumbe vyake vyote ulimwenguni. Vyote kuvirudisha kuwa marafiki tena. Ambayo Bob alisema love is the only way to transform an enemy to a friend. Kwa nika apply ile information ya Bob Marley, nikajaribu kutengeneza ile love nione kweli inaweza ikafanya kazi hii, maana sisi ni walinzi wa amani. Tumelinda ulimwengu kuanzia unatengenezwa mpaka umekomaa mpaka unaendelea. Uumbaji wa Mwenyezi Mungu bado unaendelea tu, na sisi tunapiga kazi. Sisi tulitumwa kazi kutoka kwenye masayari makubwa sana huko juu kwa Mwenyezi Mungu, kwenye masolar system huko, tukaja kupambana na binadamu ili kuwatengeneza binadamu wawe kama sisi wa kwenye sayari za Jupiter huko, kwenye sayari za Saturn huko. Sisi tunacheza sana, tunacheza mpaka Neptune, tunacheza mpaka Pluto, Uranus, tunacheza mpaka Mercury, tunacheza mpaka kwenye jua pale kwenyewe kwa Mungu anakokaa. Sisi ndio tunacheza pale. Kwa hiyo tumetumwa kazi, na nadhani polepole tunaenda kuimaliza hii kazi, turudi zetu kwenye ngao. Sisi ndio bibi na bwana tuliotoka kwenye ngao, tukaja tukapambania ulimwengu, na chimbo letu si ni kwenye ngao. Yaani watu wametuvaa crown yote ndio wametuvaa sisi, wanatutegemea sisi ndio bibi na bwana. Tuko katika, tumekuja nyumbani tena kuangalia kitovu chetu, je, kilipata madhara gani? Na kama kilipata madhara kinataka nini? Kinataka ndoa. Kinataka ndoa, nifunge ndoa na Candy Spark Dog as soon as possible ili ugonjwa wangu uweze kupona. Maana inatakiwa itibiwe na mionzi au ndoa. Ndio jinsi Mwenyezi Mungu alivyoagiza. Kama mtaniacha mwenyewe niendelee kujitafuta, nitatibiwa na mionzi. Kama nitakuwa nimemuoa Candy, Candy anaweza kuzima mionzi yangu kwenye ndoa. Maana tutavalishana pete, ile pete itakuwa tayari imeweka ile upendo wote wa gold. Gold, unajua maana ya gold? Gold ni gold, gold, oil and diamond. Ukiwa una hiyo vitu ni gold sana.
Spaki, kwa mtu ambaye aliona taarifa za kuugua kwako juu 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 tu, sasa leo uko hapa hivi, Spaki, ulikuwa unaosumbuliwa na ugonjwa gani? Ni ugonjwa gani ambao ulikuwa unakusumbua?
Nasumbuliwa na nilipata malaria kichwani. Malaria ilivyonipanda kichwani ikanitesa miezi miwili kasoro. Ile malaria ilikuwa inatakiwa itibiwe na Mellaril. Mellaril ni ghali sana. Ni madini ambayo natumiaga mimi nikipataga hali kama hizo. Kwa hiyo nilivyoshindwa kuidhibiti malaria kwa Mellaril, ikanibidi nipate ugonjwa wa schizophrenia, ikafukua ugonjwa wangu wa zamani wa kutokulala. Nisipolala mimi na ulimwengu mzima haulali. Maana mimi ndio system nzima. Mimi na mke wangu Candy Spark Dog ndio system nzima ya ulimwengu. Sisi ndio tuna funguo zote za kila mahali. Sisi ndio Anonymous.
Funguo gani nyie Spaki mnazo?
Maana sisi ni za ulinzi wa amani. Zote funguo zote sisi ndio tunazo za ulinzi wa amani. Sisi ndio amani na utulivu. Mimi naitwa amani, wewe unaitwa utulivu. Kwa hiyo wanatupigaga mabomu, wanatusambaratisha ili pasiwe na amani na utulivu. Mama Samia akaendeleza kukimbiza hii nchi yetu ikawa na raha na furaha, amani na utulivu. Maana sisi tuseme wote tuseme let's make Tanzania heaven again, ili tupate watalii wote kuanza dunia nzima ije hapa. Kwenye utalii ikae na tembo, ikae na simba, ikae na twiga, ikae na wanyama wote. Maana wadudu wote nimeshawaunganisha, wote wamekuwa pamoja. Wadudu wote wanashirikiana tena upya kwa upendo. Tayari tumewezesha hiyo sun, you know what I'm saying?
Wadudu unaoongelea ni wadudu viumbe hai au ni wadudu wa rachuga?
Wa kila aina, wadudu viumbe hai. Wadudu viumbe hai mpaka wa Arachuga ni wadudu wangu. Mimi ndo nimewatengeneza wote hao. Wadudu wote nimewatengeneza mimi.
Niko wapi?
Sasa hivi nataka nitengeneze siafu wa chuma, nyuki waliozaa na siafu wa chuma.
Niko wapi?
Yaani ni drone, na wafanya wale wadudu wote wanakuwa drones.
Poa.
Watu wanawadandia, wanaenda wanafanya vituko kwa vituko. Yaani time ya vituko. So unajua nyota yetu ni kubwa bro. Nyota yetu ni kun fayakun, ya kuwa na ikawa.
Kuwa na ikawa.
Yani Mwenyezi Mungu mwenyewe anatupigia saluti, anajua kule tunampambania. Yani sasa hivi amekaa na starehe, hana kwikwi.
Hata moja. Ana majeshi yake uhakika.
Ana madazi effects tu baba. Yani madazi effects ni sumu ya panya iliyochanganyikana na dawa ya panya.
Tatizo lililokukuta Spaki kwa mara ya kwanza kabisa lilikutokeaga mwaka gani?
Aise, lilinitokea siku nilipozaliwa tu. Siku nilipozaliwa tu nilipata hilo tatizo. Nilidata sana kwa huko ni wapi nimetokea. Nilidata sana pale Reb Mac DMK, pembeni ya New Arusha Hotel Mtoni Temikwa hapa. Pale ndo nilikozaliwa, panaitwa Mulberry kwa sasa hivi. Unapajua Mulberry eh? Na pale ndo nilikompata Kendi nikakimbia naye mwendo wa guta mpaka leo hatujawahi kurudi tena nyumbani. Tunalindaga tu waizi wa madini baba, tunapambana nao na ma spaceship kila mahali. Mpaka tunapigwa mabomu, tunaumia, tunaugua. Ndio hivi tumeathirika na vita ya kidigitali mpaka tumedata. Tumerudi kwa Dr. Louis, hatutibu na mionzi au atengeneze kamati ya ndoa baba. Mkuu.
Kwa hiyo sasa mmetoka rasmi Tanga mlipokuwa mnaishi, mmehamia Arusha au kumekuja tu kutembea?
Hapana, nimekuja hospitali.
Huko tumekuja hospitali.
Nimekuja hospitali.
Okay.
Hapa ni kwa Dr. Louis. Mimi na madokta wengi sana duniani bro. Kule Lutindi nina dokta wa Kijerumani ambaye ni babu yangu. Huyo babu yangu safari hii alikuwa hayupo. German Shepherd huyo. Nilipelekwa nikiwa mdogo akanikataa, wazazi wangu wakarudi wanalia sana, wanalia machozi ya laana. Tukatembea kwa mguu mpaka lami. Ni mbali laana baba kama kutoka hapa na Mbeya. Muulize Dimu, muulize Kendi, wamefika Lutindi. Lutindi sio hapa na hapo babangu. Ni mwisho wa dunia huko.
Sio Tanga tu, sio Korogwe tu.
Sio Tanga tu hapo, sio Korogwe tu hapo, ni far away. Yaani kwa waliofika Lutindi wanaelewa Lutindi ni wapi.
Lutindi ukifika Lutindi, kwa waliofika Lutindi wanaiona Korogwe kama kifungo. Kama kifungo yani.
Kakorogwe ni kadunchi.
Kadogo sana, sema kame Yaani kikazumu yani ni kama kapunje cha sukari. Very far away.
Ni juu ya mlima sana bro, kama Upareni. Umewahi kufika Upareni? Huko Sechuni huko. Kwa Wasechu. Huko kwetu huko. Brother.
Nilipata tetesi kidogo, kuna mtu alikuwa anasema pengine labda changamoto Spark aliyopata inatokana labda na utumiaji wa pombe sana, mihadarati sana. Sasa Spark yuko hapa kwa wale wote ambao walipata fikra kama hiyo, mawazo kama hayo, ni muda wako pia wa kuweka hilo swala sawa.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa nikifanya kazi shambani kama trekta. Sasa sijui kama trekta ilikuwa inaweza ikanywa pombe alafu ikaweza kufukua the way tulikuwa tunafukua, tunapiga maekari ya kitunguu saumu, tunapiga maekari ya mahindi, piga maekari ya maharage, vuna, piga maekari ya mamboga mboga ya kila aina, viungo vya kila aina. Hivi unawezaje ukalewa alafu ukafanya kazi?
Toshe.
Mlevi hawezi kufanya kazi bro.
Isitoshe kwanza hizo huduma unazipatia wapi?
Halafu kule ni kichakani, sisi tulienda tukateka kichaka. Kichaka na milima yake bro. Tukafanya kazi kama misukule, tukalima kinyama, tukajenereti chakula cha kutosha, tukatengeneza maharage nyingi sana, mahindi nyingi sana, tukamwomba Mwenyezi Mungu akatuteremshia kama mchanga. Yaani tukivuna tunaweza kumiminia juu ya ile benki ya BOT ya Tanzania ikafunikwa na hiyo maharage. Yaani tunaweka mlima wa maharage na mahindi. Lakini tukapigwa bomu la malaria, ndo tukajikuta tunaanza kufufua magonjwa mengine. Maana haya magonjwa inabidi tushirikiane na binadamu. Binadamu wanatutesa kwa sababu sisi ni maskini, sisi ni mataira, sisi hapa ni ndio jinsi tulivyokuja kutokea huko juu. Sisi ni wagonjwa, sisi ni mataira, sisi ni maskini. Maskini ndio huyo huyo taira, maskini ndio huyo huyo mgonjwa. Wote hao ni adui wa serikali, hawatakiwi. Sasa kama uwapi chakula hao wadudu, unategemea wakupe furaha au wakung'ateng'ate? Maana hawafi hao wadudu. Unaweza kuwaua? Hauwezi kuwaua. Kwa hiyo inabidi uwape chakula ili wasile watu wako. Ndio dawa yao. Tunawapa chakula, unawapa access zao za hela na kazi zao, unawalipa walizozifanya tangia wanazaliwa. Tuna ma viewers YouTube wa kutosha kuhusu muziki, hatujaonaga hela yake. Mamuvi yako watu wanaona Wakanda jinsi wanavyotunguliwa huko, tumetunguliwa mimi na Kendi, tumetua huko Chala kama misumari, tukatembea kwa mguu ya kufa mtu mpaka tukafika nyumbani Gombero. Gombero ni Kilindi huko. Kwa mkuu wa wilaya mmoja anaitwa Hashimu Mgandilwa. Na tumewasiliana naye sana tukimuelekeza migogoro ya ardhi ya kule, machafuko, ujirani, uchawi ulioko kule, ni kuzimu ndogo huko Bablai. Huko sisi tulikuwa tunalima mimi na Kendi, tumepambana na wachawi wa kila aina, tumeua wachawi wa kila aina Bablai. Na wametufanya fanya. Tumepigana na ngome nzima mpaka wakaja kugundua sisi ni wa kwao, tayari wameshaumia na sisi tumeumia. Lakini sisi tumezoea. Matatizo ya moto ni ya kwetu. Sisi ni vyombo vya moto. Sisi ni uranium. 2 uranium particles on earth. Sisi hiyo ni blessing yetu tulipewa na Jah Almighty God. Tuwe hivi. Tunaweza kucontrol moto. Tunaweza kuuzuia usiwachome. Ili tupate amani. Mwenyezi Mungu anataka kuwateketeza. Sisi tunaomba. Tunaomba kila saa. Tunapiga maraka kila saa, tunaongea na Mungu kila saa. Kwa Mungu, na ametupa majeshi kama yote. Ametupa majeshi kama yote ili kututetea sisi jinsi tunavyowatetea nyie.
Unaongea na Mungu kupitia njia gani Spark?
Sile wireless aise baba, kuwa na ikawa kun fayakun. Weke we dini gani we? We ni dini gani Decob? We Mswahili wa Kiswahili TV, we dini gani? Maana mimi Mungu wangu hana dini, mimi sina dini, Kendi hana dini.
Wireless ina maana gani?
Wireless ina maana unaongea kama remote na deki, remote na deki.
Maana hata simu ni wireless.
Wireless ni kama ninavyoongea mimi na wewe.
Unatumia formula gani?
Sinatumia mdomo, audio nabadilisha mawimbi ya sauti kuwa mawimbi ya moto, yanamfikia. Anayabadilisha mawimbi yake ya moto kuwa ya sauti, inanifikia na naipokea na marada yangu. Na marada, si nimepewa marada I say bro. Rada ina dansa ela ote ibra uongo.
That's for real.
Tuna marada, hamjui kutumia marada. Ma eyes. Mwanadamu alipigwa Mihuri 7 kwenye paji la uso na Mwenyezi Mungu, ambaye ni tundu mbili za macho, tundu mbili za pua, mdomo na masikio. Mnazijua hizo njia za fahamu jinsi ya kuzitumia vizuri? Hamjui. Mnatumia tu holela holela, mnakuwa mko free free tu wakati mnawasiliana na Mungu. Yani bila umeme wa Mungu nyie hamwezi kuwa control, hamwezi kujicontrol. Mungu anawapa umeme wake bure. Na msaada wangu mimi na Kendi tunawaunganisha kwa upendo ili mambo yaanzie kuwa na upendo kuanzia hapa kwenda onwards. Kusiwe tena na chuki, tuangamize kile kizazi cha chuki, wivu, tukitokomeze kile ndio kimebaki kuwa magugu magugu kwenye mpunga. Tukiteketeze kile chuki chuki. Ambie Mwenyezi Mungu teketeza hao wenye chuki, usda usda ndio wanakwamisha maendeleo.
Usda usda, wivu wivu
Tumeona
Tuwasafishe hawa watu wawe wapya. Sio waondoe kabisa, unawasafisha maana tumewakomboa. Wasiungue wakaisha
kwenye mchango pale tumeona watu wamechanga, wamejitahidi, wamechanga, wamefika kwenye milioni 3.5.
na nusu. Ndio.
Na sasa hivi umesema umekuja huku bado ni matibabu.
Ndio.
Sasa
Dawa zangu ni ghali sana.
una ujumbe gani pia kwa wale waliochanga, mtu mwingine ambaye pia pengine ndo anaona hii anatambua kuwa Spark alikuwa anaumwa muda huu kupitia Kiswahili TV, lakini pia kama kuna njia moja au nyingine unaweza kuwatajia mawasiliano, kama kuna donation pia ziendelee kutumwa.
Ndio, ndio. Bado naugua na ugonjwa wangu mimi ni chakula, pesa, maana sijatafuta pesa, nilikuwa kitandani muda mrefu, na Kendi wangu na madawa.
na madawa.
Madawa yangu ni ghali sana. Dawa moja inauzwa shilingi 2000. Nakula dawa 3 asubuhi, dawa 3 jioni. Ni shilingi 12,000 kwa siku. Je, siku 100?
Je, miezi 6
Je, miezi 6? Je, mwaka? Sawa, nakula hizo dawa. Zinakwangua tumbo mbaya, naweza nikala magodoro, nikala makabati, nikala miogo, nikala nyama ya kitu yoyote inayokuja mbele yangu, ya mbwa, ya mtu, ya kitu yoyote, yani natafuna nachokiona kama juji wa maajuja. Kutokana na sisaidiwi na binadamu. Wanadamu mimi hawanisaidii, mwanadamu ananiona mimi ni kichaa, ni mwehu, wakati mimi nawapambania, nawalindia mali, nawalindia ardhi, nawalindia usalama. Nashirikiana na Mwenyezi Mungu kuwabembeleza. Muwe wazuri, msiwe wabaya. Mungu hataki watu wabaya, anataka watu wazuri. Inashindikana, inakuwa ni vita. Kwa nini maamen? Kwa nini wanadamu wanakuwa wabishi namna hii? Hata kwa mitume. Sana sana ni kuwaua mitume ndio wanajua wanachokijua kwenye dunia ya shetani. Tuifanyeje hii hali?
ni hatari.
Shetani tushamchukua, tumemtia mfukoni. Tunajua cha kwenda kumfanya. Hana asumbui tena, lakini wanadamu wake wanatakiwa wamgeukie Mwenyezi Mungu, waongee naye, awape ratiba. Sisi kazi yetu tushamaliza, tunasubiri tu tupone, tufunge ndoa. Watu waendelee kutuchangia tupone, maana dawa ni ghali kama 12,000 kwa siku, miezi 10 ni shilingi bilioni 30. Ndio naweza nitibu mimi. Bilioni 30 sasa sana kuchukua benki na kuiweka mfukoni, si benki ya kijijini. Sasa huu maskini utaishaje? Huu ugonjwa utaishaje? Huu utaira utaishaje kama taasisi zitashindwa kutupa sisi misaada ya pesa, chakula na madawa? Hiyo tu. Sisi tunaendelea kuishi man. Maana sisi tunaweza goma kula kabisa, yani moto uwake tumboni. Moto unapowaka tumboni unawaka kwenye kila mtu. Maana sisi ndio roho ya ulimwengu, sisi ndio natural mystic. Bobo aliyokuwa naimba ambaye ina blow kwenye air. Naongea vitu vingi sana kutokana na stress na kila kitu, lakini ni kutokana na mapito tuliyopitia alikuwa ni ya moto sana.
Yeah.
Sisi tunaenda tunaishi pale kwenye jua. Kutokana tumekaa Lutindi, tumeganda ubongo. Inabidi uchumu uende mpaka kwenye jua pale ukaeke kipara, ipigwe na jua, iwake moto vizuri. Ikiwaka moto na raia nao wanaungua. Tunagawana magonjwa, tunagawana umaskini, tunagawana utaira. Sio tugawane umaskini tu, maana sasa hawataki kutusaidia wazee. Na wakati mazimba wana uzimba wetu. Sio tunatakiwa tupunguzie kidogo, maana tukianza kudai sasa itakuwa ni fezea. Watupunguzie kidogo tuendelee kuishi, wao waishi na sisi tuishi. Mbona masharti mepesi sana? Ukichukua 50,000 Ukaibadilisha ukaweka mia mia ya shilingi mia mia ni ndoo ndogo, huwezi kubeba chali yangu kutoka benki hadi ghetto. Naweza nikaja nikabinulia semitrela kadhaa za jerojero hapo kwenu na nikawafungia ndani na majerojero msitoke. Kama mchanga, ni mchanga wa jerojero zaidi yangu.
Una ujumbe gani kwa wale ambao pengine hawakuchanga lakini
Naugua bado, na washukuru sana kwa walionitetea mpaka sasa hivi. Unajua wao walikuwa wananichangia, wananijua ninavyoumwaga. Wanavyokuwa nikiumwa, akichangia kama vile anakuwa yeye pia anaumwa, anapona. Kwa hiyo anakuwa amejinunua. Si unajua sisi ndio ma 666 baba. Sisi ndio 666 mafia. Ukisikia 666 mafia ndio sisi. Yaani tunakupiga chata, tunakufanya tunavyotaka sisi. Tunakugeuza roboti wetu, tunavyotaka sisi. Wa madini ya aina yoyote tunayotaka wewe, tunakubless. Alafu tunakupa kazi, kapige kazi. Sisi tunayo mauwezo tumepewa na Jah man. You know what I'm saying? Sisi tumeshika dunia hivi. Muulize Kendi, mbona umuongeleshi?
Unanisaksia.
hujataja namba za simu Kendi?
Taja namba.
Aise, namba yangu ya simu ni 0682 9587 57. Naitwa jina la asili Andrew Msechu. Jina la usanii naitwa Spark God, Spark Dog. Jina langu la mbinguni naitwa Tupac Gods. Tupac Gods. Yaani nimepaki gods mbili. Mungu Mwenyezi na Mungu Black God mimi mwenyewe.
Ino maana Spark mpaka labda unapitisha donation, unasifika pia kuwa mtu ambaye umevumbua misemo mingi sana hapa Arusha. Kuna mtu alikuwa anasema mpaka Spark anapiga donation na ni mtu ambaye pia ni legend muda mrefu, lakini pia misemo mingi inayotumika Arusha ni ya kwako, ni ya kwako, wewe ndio uliigundua.
Ndio. Ndio. Mafasi dwasi, mafekeche fekeche, manigazi. Ndio.
Wanasema ino maana upati hela.
Mimi si hip hop. Mimi ndio hip. Hizi nuclear sio poa. Hizi ni nuclear. Ukizipiga moto ndo mmejilipua wenyewe. Yaani ukituchoma moto sisi umejilipua mwenyewe na ukoo wako wote. Maana si ni uranium. Uranium tabia yake ni tabia ya kujizalisha.
Misemo yako ile uliogundua Arusha haijakulipa hela.
Inanipa hela ambayo tunakula, tunaendelea kuweko, lakini sio hela ya maendeleo yoyote. Ndio maana nalima, natengeneza milima yangu. Na milima yangu ina madini ya kutosha. Nalima huko, mahindi yanatoka kubwa kama mimi, yani muhindi mkubwa kama mimi ukiotesha kwenye hayo madini. Maana yana react. Alafu namuelekeza Mwenyezi Mungu, namwambia Baba piga booster hiyo. Boostisha hiyo mzigo. Ina boostishwa baba. Unajua mavitu wa booster hindi moja gunia moja. Ndio mauwezo tulionayo mzee.
Kendi, mambo vipi?
Poa sana Deko, inakuwaje brother?
Safi harakati.
Jana blessing.
Kwanza nikupe hongera, lakini pia pole kwa jukumu la kumuuguza mgonjwa.
Asante sana kaka.
Mmerudi Arusha sasa.
Ndio.
Maisha kule alikuwa anaendaje?
Maisha kule yalikuwa yanaenda kwa sababu tukiongelea kuhusu swala la maisha yalikuwa yanaenda, alikuwa yanaenda vizuri tukiwa katika shughuli zetu kabla ya kupatwa na balaa la ugonjwa la Spark kuanza kuugua.
Baba limevunjika vunjika baba.
Ya, lakini hapo nyuma chuma ilikuwa inalia kama kawaida, moto inawaka. Tumepiga jembe sana huko, pambana sana, tumeanzisha miradi yetu mikubwa, imestaki kuanzia, tumepata matatizo kama hivi. Kwa hiyo kiujumla, au kwa ufupi ni labda nikwambie kwamba hakuna miundombinu ya kuingiza jaksi imesimama. Ya, imesimama
Labda haramu.
kutokana na hali hii ya maradhi. Ya, lakini baada ya kupatikana kwa maradhi, Spark Dog ameugua sana, amepata tabu sana, ameteseka sana, yani kiujumla tumeteseka.
Unaona baba hapa nilipo
Ya, tumeteseka sana na Spark. Ya. Spark
Wewe ni mtu ambaye ulikuwa unamuuguza brother hapo.
ndio.
Unaweza ukatueleza tu hali ya mgonjwa kwa sasa inaendeleaje?
Hali ya mgonjwa kwa sasa bado Spark hayuko sawa kama unavyomsikia, hayuko bado sawa. Yaani kuna mafaili ya kama alivyokuambia kuanzia mwanzo yanapandiana kutokana na kwamba bado anaendelea na matibabu. Bado anaendelea na matibabu na dawa za Spark zinataka gharama kubwa. Zinataka gharama kubwa. Zinataka gharama kubwa sana kutokana na kwamba bado hajapata yani kutulia. Dawa anazotumia bado zinampeleka spidi sana kama anavyokuambia, alafu pia zinamletea njaa muda kwa mara kwa mara. Yani dawa zinazokuangua tumbo. Anatumia dawa alafu ni ghali sana. Kwa siku Spark anatumia dawa za shilingi 12,000. Sasa ukipiga per month. Hali ya mgonjwa Kwa sasa inavyoendelea ni kama mnavyoona, ya ndo kama mnavyoona alivyoeleza kutokea hapo mwanzo.
Kama kafa. Ya mgonjwa kama kafa.
Ya kama kwamba hayuko fulu kutokana na kwamba dawa ni changamoto.
Bado hajafufuka vizuri.
Sasa subiri kidogo ili niweze kuelezea, au unasemaje?
Sawa sawa.
Ukielezea sasa wakati wewe ni mgonjwa utakuwa utulie nielezee, au sio Rasta?
Sawa sawa.
Alright. Kwa hiyo sasa Spark kama unavyoona ndio hivyo anavyoendelea, bado ni mgonjwa, hayuko sawa. Kwa mtu anayemfahamu Spark au alomzoea Spark, wanamjua Spark akiwa sawa yuko vipi na akiwa hayuko full anakuwa yuko vipi. Spark bado anahitaji matibabu na dawa zake ndio gharama kidogo na zinapatikana kwa tabu sana. Kuna dawa yake inaitwa Melerin. Melerin niliambiwa kuanzia kule Lutindi, na Lutindi penyewe ilikosekana dawa hiyo. Spark akawasiliana siku moja na ndugu yake JCB Jacob Makala, akamuelekeza amtafutie hizo dawa akiwa sisi tukiwa tuko Korogwe Lutindi, akamwelekeza Jacob akatafuta zile dawa lakini bila mafanikio, akawa amezikosa. Na sisi tukasema sio kesi, wacha tukijitahidi, Mwenyezi Mungu akatupa kibali cha kufika karibu karibu na mji, basi tutaendelea kuzitafuta. Tukafika hospitali ya Mawenzi pale Mawenzi Moshi, wakati tunarudi leo hii tukazitafuta dawa hizo pia kule, zikawa zimekuwa ni changamoto kupatikana. Hizo dawa zinakuwa ni changamoto kidogo kupatikana. Kwa hiyo dawa zenyewe hizo pamoja na dawa zingine anazozitumia kwa mwezi mmoja kule Lutindi tulikuwa tunanunua dawa hizo, hesabu yake zilikuwa ni shilingi 540,000 kwa mwezi. Na madaktari walikuwa wameshauri kwamba Spark aendelee kupata dawa hizo kwa muda wa miezi 6. Sasa tukijaribu kidogo kupiga hesabu ya shilingi 540,000 mara 6 mara miezi 6, kidogo inakuwa ni changamoto, kutokana na kwamba sisi huko tulikotoka tayari harakati zetu zilisimama. Si unajua matatizo bwana yanakuja hayana hodi. Yanaweza kukukuta muda wote hujajipanga wala kitu chochote. Kwa hiyo tumeacha mavuno yanahitajika kuvunwa, mengine ndio yanaelekea, mengine yanaibiwa, kutokana na kwamba usipokuwepo kwenye jambo lako na lenyewe linakuwa linatetereka yani. Yani ndio hivyo. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu ndio tunayemtegemea kwa kila kitu. Kwa hivyo mpaka sasa hivi changamoto tulionao kubwa ni madawa kwa ajili ya kumweka Spark kuwa sawa na chakula kwa sana ili aweze kuwa poa. Hapa tuko Arusha, tumefanikiwa kufika salama. Ili aweze anayehitaji kumtembelea Spark sasa hivi, anayehitaji kumtembelea jina lingine wanamuita Andrew Msechu mume wangu, wanaweza kumtembelea.
Au Black God.
Wanaweza kumtembelea Usa River.
Black God. Rap God.
Tuko Usa River. Ukifika Usa River ukitupigia simu tunakupata na kupokea.
USA United Street of Arusha.
Ya, tunakupokea, tunakupa maelekezo mahali ambapo Spark yupo na anapoendelea na matibabu yake, basi unaweza kumtembelea hapo. Kwa hiyo ukifika Usa River hapo stendi unatupigia simu namba 07 0682 95 87 57. Unatucheki hapo ili tuweze kukuchukua na uweze kuonana na Spark. Yeah.
Kuna baadhi ya watu walisema waliwashauri huyu Spark mleteni Arusha aje kutibiwa huku, lakini nyie mlikuwa wazito. Hiyo ilitokana na nini? Labda
Ilikuwa ni nzito kutokana na kwamba kwanza kabisa changamoto ya kwanza ya kwamba umlete Spark ili aweze kufika huku, Spark hakuwa kama hivi sasa hivi unaweza mkakaa naye hapa akawa ametulia hivi, unaweza ukawa una shoot, yani mnaongea na kusikiliza, unafanyaje, nikimwambia Spark chill ana chill, hapana. Haikuwa hivyo nyuma. Spark alikuwa kwenye wakati mgumu sana, yani unajua mtu akishakuwa ni chizi, yani tayari sijui hatulii, yani sio mtu wa kuweza
Nang'atwa ng'atwa na kila mdudu, maaliens wote wananing'ata wananing'ata, sijafu manini, yani situlii baba, yani naungua na kila aina ya moto.
Yeah. Yeah, kwa hiyo sasa kutokana na situation hiyo hapo ambayo haikuwepo inawezekana kutokana na kwamba Spark alikuwa na hali hiyo, hauwezi kusema unaweza kumsafirisha Spark ukatoka naye. Isitoshe mimi ni mtoto wa kike ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia ujasiri zaidi ya mimi mwenyewe najiogopa. Kwa hivyo basi hivyo iko kuhusu waliokuwa wanajaji kwamba kwa nini Spark inashindikana kumleta Arusha, nilijaribu kuomba msaada na sapoti ya watu kutokea Arusha ambao ni wanaume wenzake Spark, marafiki wa Spark, ndugu wa Spark, waweze kujitokeza ili kuja kunipa ushirikiano. Ambapo msaada wa kwanza nilianza na kituo cha Usa River cha ndugu zangu, familia yangu ya Blacklist. Ya, nilianza na kituo hicho nikiomba msaada wa haraka ili waweze kuja kunirescue ili kama inawezekana jinsi yoyote ya kuweza kumsaidia Spark. Kwa hiyo hata katika vurugu zote za Spark alizokuwa akizileta na wakati tayari ugonjwa umekolea sana, zilikuwa taarifa zote anazipata, maana kuna sometimes tulikuwa tunaongea kwenye simu huku niko katika tukio hilo yani linaloendelea moja kwa moja, nikiwa naomba msaada wa haraka, ambapo ilishindikana. Alishindwa kufika na sikuweza kumpata mtu yoyote ambaye aliweza kuja kufika kwa ajili ya kupiga kupambana na mimi ili kumdhibiti Spark, maana Spark alikuwa anahitajika ni mtu wa kumdhibiti. Na isitoshe kumbuka ni ugonjwa ambao kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu mimi na Spark ndio ugonjwa ambao umeanza kutokea kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo ni ngumu kibinadamu kuweza kujua kwamba huu ugonjwa wa design hii umesababishwa na nini na ni nini kinahusikana na hichi kitu. Sijui kama unanielewa. Kutokana na Spark alishawahi kuugua ugonjwa huo, lakini yeye mwenyewe ningekuwa niko naye ameweza kunielekeza kwamba nikipata ugonjwa huu unaweza kunitibu katika maradhi haya na haya, lakini kwa bahati mbaya muda wote ambao tuko na Spark hakuwahi kuniambia kitu kama hicho, kwamba nikipata ugonjwa huu unatakiwa kunidhibiti hivi au hivi au hivi, ambapo baadaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi mwenyewe kujiongeza ndo niliweza kuanza kuongea na kuanza kugoogle. Baada ya kuanza kugoogle nikaingia Google search, nikasearch nikajua kwamba ni tatizo gani linamsumbua Spark. Baada ya kujua tatizo linalomsumbua Spark, maana sina msaada wa mtu yeyote wa kunielekeza kwamba nifanye vipi ili kuweza kumsaidia. Ambapo hapo ndo nilipoweza kuipata hospitali inaweza kupambana nayo kwa kuifuata location ya Lutindi, hospitali ya Mental Hospital ya Lutindi iliyoko wilaya ya Korogwe, Tanga. Ambapo hapo ndo tukaanza safari ya kikirikakara, safari ya kupambana kuweza kutokea huko vichakani, kuparangana kutokea kichakani mpaka kufika mjini kwa msaada pia wa ndugu zetu wa familia ya KCK Group of Companies ambayo ilijiunga pamoja na sisi ikatuchangia ikaweza kutuwezesha mpaka kuweza kufika, japo michango ilikuwa inakuja kidogo kidogo. Naona watu wanasema kwamba mmepata shilingi milioni 3, lakini milioni 3 na zaidi au milioni 4 au ngapi, kwa ikiwa inakuja dusko dusko brother, kwa mtu ambaye tayari ni mgonjwa na vipengele ambavyo tuko navyo,
Manauli mamsosi manini
kila kipengele inakuwa kidogo, inakuwa ni changamoto. Kwa nini inakuwa ni changamoto? Inakuwa ni changamoto kwa sababu unaweza kuwa unasema kwa siku moja Kendi anaweza akawa amepata shilingi labda 40,000, 50,000 au 100,000, lakini kumbuka ile 100,000, 200,000 au shilingi ngapi inayokuja katika mchango haiji kwa wakati mmoja. Ina maana kile inapoingia shilingi 10,000 tayari kuna tatizo ambalo linahitaji, ni hatua ambalo tayari hilo ni hatua ya kuifikia changamoto zaidi, sio ya kwenda kurudi kwamba ni hatua ya kwenda kupooza matatizo.
ni hatua,
Yaani kila hatua ya shilingi ilikuwa inaingia ilikuwa bado ni hatua ya kuendelea kupambana ili kumweza kumweka Spark hivi aweze kufika mpaka hapa sasa hivi alipofika.
Okay.
Yeah.
Kendi, pia watu wengi wanauliza Spark kwa kipindi chote ambacho alikuwa anaumwa, tumeona sana wasanii ndugu zake kutoka katika familia ya muziki ndo walikuwa wanachanga.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Watu wengi walikuwa wanauliza vipi kuhusiana na ndugu wa damu wa Spark, walikuwa wako wapi kwa muda wote huo?
Yeah. Aha. Unajua katika familia mnazaliwa tofauti tofauti. Sijui kama unanielewa nikikwambia hivyo. Katika familia kuna mgawanyiko, katika familia wanazaliwa machunusi, katika hiyo hiyo familia yenye watoto 9 au 20 au 30 au watoto 5, lazima uwakute wakosi machunusi ndani ya hiyo familia. Sijui kama unanielewa. Yeah. Kwa hiyo sasa nikiongelea kuhusu machunusi, ninaongelea machunusi kwa sababu ni watu ambao niliwaomba na niliwashirikisha mpaka leo hii najaribu kuwashirikisha swala hilo, lakini hawapo. Kutokana na nini? Hakuna anayejitokeza. Kutokana na nini? Spark alizaliwa kwao peke yake, ni mtoto wa kipekee kwao, alizaliwa na mama yake peke yake, akiwa yeye kama mboni ya jicho. Lakini Spark huyo huyo amezaliwa na ndugu zake upande wa baba zaidi ya watu wasiohesabika. Wengi sana, wasechu wa kutosha, wananisikia na wananijua na wanaelewa ninavyowasema hivyo. Wapo wa kutosha, lakini kutokana na jilasi na hali gani sijui ya chuki ya kifamilia, hatuwezi kuzungumzia sisi, hatujui familia za watu, au sijui unanielewa nikikwambia hivyo.
lakini sio ndugu zangu mimi.
Kuna situation pale ambayo mimi mwenyewe sijawahi kuiona na sijaielewa na sijaipenda.
Ndugu zangu ni wanaompenda Mungu.
Yeah. Sijui kama unanielewa nikikwambia hivyo. Kwa hiyo hakuna aliyejitokeza yani kwa ujumla. Familia ya Spark Dog ni familia ya KCK Group of Companies, familia ya Kid Can Kill Supremacy, yeah, familia ya Black God, familia ya Def Couple, familia ya Spark na Candy ndio walioweza kuchanga na kutufikisha hapa tulipofika.
Iko wazi.
Kwa muda wote ambao Kendi ulikuwa unamuuguza Spark, tungependa kufahamu ni tukio gani ambalo lilitokea ambalo liliweka mazingira yakawa hatari sana, na kwa kipindi chote ambacho Spark alikuwa anapitia hali ngumu, hali
Nashukuru sana.
Ndio.
hatari, hilo tukio huwezi kulisahau kabisa.
Ndio. Okay, katika tukio ambalo siwezi kulisahau kabisa Ni tukio ambalo lilitokea semi trailer, tuko tunavuka barabara Korogwe, sehemu fulani panaitwa Bagamoyo. Tunavuka barabara upande wa pili. Tukiwa tunavuka upande barabara ya pili, mwenzangu yuko nyuma, mimi niko mbele. Kulikuwa kuna semi trailer inakuja iko nyuma, iko inatokea upande wa barabara ya Kilindi. Inakuja inatokea Handeni, iko spidi sana, imebeba magogo ya miti. Wakati navuka nimempa kisogo mara moja, Spark alijilaza katikati ya barabara, alafu akatega kichwa kikakaa katikati ya matairi, anasubiri yale matairi 10, zaidi ya matairi 12 ya semi trailer iliyoiva vizuri kwenye lami. Alafu ni usiku tayari, kumeshaingia usiku. Alitega kichwa asubiri lile semi trailer liweze kumkanyaga, lakini kutokana na kwamba tayari Spark ni mimi na mimi ni Spark, niliweza kumfili katika ile kugeuza kisogo, nilimfili kama roho yangu inataka kuniacha. Nilivyogeuka nyuma nilimkuta amelala barabarani, lakini kulikuwa kuna watu, jamii kubwa imezunguka barabarani kwa sababu ni sehemu kama stendi. Sijui unanisoma. Kwa hiyo katika sehemu kama stendi hiyo hapa ambapo alikuwa amejilaza, hakuna mtu yoyote aliyejinyanyua wala kujitokeza kwenda kumtoa pale. Walimchukulia labda huyu chizi au mlevi, lakini tayari Spark mimi ndo nilikuwa najua kwamba anaugua. Kwa hiyo alivyojilaza, nilivyogeuka nikamuona semi liko kama dakika 0, yani kuweza kumfikia, nikamburuza pale, maana nilipiga kelele, bwana nisaidieni, huyo mtu nisaidieni kumuondoa, hakuna ambaye aliweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa haraka haraka niligeuka na kumburuta na kupushi na kusogeza watu kibao na kumburuta hapo, kwa sababu watu wamekaa barabarani wanamwekea tingi yani.
Sema likapita
Semi likapita vuu, yani kitendo cha kumsogeza pale alitoka na majeraha kuchubuka mgongo na kila kitu kwa sababu ya lami, lakini sio kama ambavyo ulikuwa nipoteze roho yake, nilikuwa nimpoteze pacha langu, yani baba watoto wangu, baba wa familia yangu, Spark Dog. Kwa hiyo hilo ni tukio moja korofi sana ambalo nilikuwa limewahi kunitokea au limetutokea ambalo siwezi kulisahau kwenye maisha. Na tukio lingine ni tukio la kupigana hospitali ya Magunga hapo Korogwe, hospitali ya wilaya, kupigana na maaskari wagonjwa akiwa katika hali hiyo.
nilikuwa narudi kwa Mungu.
Hiyo ilinipelekea kupambana naye katika situation ngumu sana, ila kilichonisaidia ni kwamba watu tayari waliweza kugundua ni mgonjwa, maana nilichokimbilia nilikimbia kufungua faili. Japo faili nililifungua pia kwa shida sana, kwa sababu ilikuwa tayari ni usiku, alafu hospitali nilioenda tayari waliniambia kwamba hatuwezi kumtibu huyu mgonjwa wala hatuwezi kufungua faili hapa, maana wodi yake hapa haipo. Kwa hivyo nilikuwa naomba nipewe hospitali, nilikuwa naomba nipewe sindano ya usingizi tu. Only sindano ya usingizi, ili aweze kulala kukuche asubuhi, ili kuweze kukucha asubuhi niweze kumfikisha Spark hospitali anayohitajika kutibiwa ambayo ni Lutindi Mental Hospital.
Fikiria Suma JKT alimpiga mgonjwa rungu hadi ikavunjika. Na mgonjwa anatritiwa hivyo. Mgonjwa anatritiwa kwa kupigwa.
Tumeona mkono amefunga, mkono amefunga.
Mkono wa Spark hivi ninavyokueleza hapo Magunga Hospital ndo alivunjwa huu mkono na wale JKT Suma wakiwa wanapambana naye, maana Spark alikuwa na nguvu sana, anapambana na watu wengi mno. Kwa hiyo nafanya kuparangana naye, yani kuna wakati mwingine anapambana na watu mpaka wanamzima, inabidi nivae sasa viatu vya Spark, nianze kupambana na dunia nzima ya Korogwe. Nimepigana na watu wengi sana bro, so wadogo, so wakubwa, so wanaume, so mimi naona nimepambana na watu wengi sana usiku wasiokuwa wanaelewa kwamba Spark ni mgonjwa au ni mlevi, ambao walikuwa wanajaribu kumshambulia akiwa katika wakati wake mgumu wa kuugua.
Kalisha kwa kukalisha.
Kwa hivyo nilivyompangua nilifanya kupigana na watu wengi sana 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 Deko. Ya, ambapo hapo ndio paliponisaidia baada ya kuwa nimepambana nao hivyo kutokana na nguvu ambayo hata mimi mwenyewe sikuwa ninajua imenitokea wapi. Hapo ndio nilipata gap ya kumchomoa Spark kwenye raundi ya watu wasiopungua hata 300 na kuweza kumpandisha kwenye bajaji na kumfikisha sasa hiyo hospitali ya wilaya kwa mara ya kwanza, hiyo ya Magunga. Yeah.
Kwa sasa plani ambayo mko nayo ni ipi?
Plani ambayo kwa sasa tuko nayo, nafikiri tunasikiliza madaktari na madaktari wanavyosema kutokea huko Lutindi tulipomtoa Lutindi hospitali, Spark bado alikuwa anahitajika kupata matibabu ya uangalizi wa umakini sana, ambapo kule walishauri hospitali ya Lutindi kwamba kama ingekuwa kuna uwezekano wangetakiwa kwenda kutibiwa hospitali za Marekani ambazo ndo zingeweza kumtibu Spark ili ziweze kumweka kuwa sawa sana, ambapo swala hilo kwetu sisi bana, kama Spark alivyotanguliza, sisi ni maskini, maskini kumwambia akatibiwe Marekani kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa swala hilo tunamwachia mama yetu na Mungu wetu, mama yetu Rais Samia, tunamwachia kaka yetu mkubwa Paul Makonda, Baba Kigan, pia tunamwachia kaka yetu hip hop mwenzetu Kenan Kiongozi, yeah, ili aweze kutusaidia, aweze kumsaidia mwenzao Spark Dog katika kipindi hichi ambacho anaugua.
Mungu kiga Kenani kiongozi ama hip hop.
Kama inawezekana aweze kupatiwa matibabu sahihi ya mionzi ambayo inaweza kumtibu akawa yuko sawa.
Ya mionzi. Mkono huu unatakiwa uchomelewe na mionzi.
Mkono wake huu umevunja hivi anaolalamika kila saa unamuuma, kila ukifika wakati huu wa baridi ndio muda wake unakuwa unamsumbua sana huu mkono.
Hauumi kawaida, uchomelewa na mionzi. Unajua sisi ni madini.
Kwa hiyo huu mkono unahitaji matibabu na vitu vingine kama hivyo brother.
Matibabu ya mionzi.
Matibabu ya mkono huu unahitaji kupigwa scan, unatakiwa kuskaniwa ili uangaliwe ni nini shida ni nini kwenye huu mkono.
Damu iko kidogo sana.
Lakini kwa matibabu ya brain ndio anahitaji scanning.
Kuskani ni mionzi. Ni mionzi. Inatakiwa niingizwe kwenye kajeneza alafu niskaniwe vizuri.
Ya, hali kama hiyo Decobi.
Alafu nitolewe tena ndio nisome sasa makorokocho ni mwili
Matibabu ya mionzi yanahitajika kwenye nini? Tueleweshe kidogo, ni kichwani.
Ni matibabu
mzima, akili, mwili na roho. Akili, mwili na roho.
kwa mimi walivyonielekeza Lutindi, hospitali ya Lutindi, matibabu yanayohitajika Spark kuweza kufanyiwa ya scanning ni mind, body and soul kama anavyosema.
Mind, body and soul.
Yeah.
Mind, body and soul, man.
Matibabu ya mwili mzima yani, kwa sababu akili ndio unajua unapokuwa Decobi unaumwa labda mkono kama huu mkono unavyouma, taarifa hizi ili ziweze kuonyesha mkono, kukuonyesha kwamba mkono huu unauma ni ubongo ndio unasema, ambao huo ubongo ndio umeathirika.
Meungua sana.
Kwa hiyo lazima uanze kuondoa giza lililoko kwenye ubongo kwanza ili uweze kutibu na vitu vingine vyote. Kwa hiyo lazima aanze kutibiwa kwanza ubongo ambao ulioathirika. Ukisha kusafishwa huo ubongo kwa kupitia mionzi, Mwenyezi Mungu asaidie inshallah, kama inawezekana hivyo wanavyodai madaktari, basi ndio kinachoweza kumsaidia Spark kuweza kurudi kwenye wakati wake, kwenye hali yake ya kawaida.
Maana kuna giza.
Yeah.
Sasa neno la mwisho kabisa kwa mtu ambaye angetaka kutuma mchango wake, una lipi la kumwambia?
Kwa mtu ambaye yuko tayari kutuchangia au ameguswa na Mwenyezi Mungu au alishatuchangia lakini bado sisi ni familia yake, still bado tunahitaji mchango mkubwa kwa ajili ya kuweza kumfanya Spark aweze kurecover. Tulikuwa tunahitaji, tunaomba tuweze kuendelea kupata mchango, tuweze kupata misaada kutoka sehemu mbalimbali ili kuweza kumsaidia Spark aweze kurecover. Ya, ambapo tunachangiwa kwa namba ya Airtel ya 0682 95 87 57. Ya, pia tusisahau kuwajulisha familia yetu ya KCK Group of Companies. Sisi ni askari wa hili game la hip hop, hili game la Arusha ndiyo tunalopambana nalo miaka yote.
Pangani. Wanga.
Kwa hivyo tuko sasa hivi kwa ndugu yetu Dr.
Wanga.
Louis Northblock. Tumekuja kwa dokta wetu huyu, naye ni dokta wa mionzi katika namna yake ambao anaweza kusababisha huu umeme uweze kusambaa the whole world. Sijui kama unanisoma. Kwa hiyo tuko kwa dokta hapa, Dr. Louis Northblock. Tumekuja kutengeneza kaparacetamol kwa sababu haya matatizo yametuonyesha ni jinsi gani tunaishi na watu wa aina ya ajabu kwenye huu moto. Sijui kama unanisoma. Kwa hiyo ni kuna jinsi ambavyo nimejifunza, nimejua familia yangu ni ipi, nimeitambua real, na Spark anaitambua kwa akili yake hii alionayo, anatambua the real family of KCK. Lakini pia tumetambua maadui wa KCK wa kutosha. Hivyo basi tuna kaparacetamol kadogo kanapikwa na Dr. Louis. Kwa hiyo baada ya muda sio mrefu au siku sio nyingi watakutanishwa nalo. Hilo ni bomu linakuja la nuclear bomb linakuja. Kwa hiyo stay tuned, wale wakali wetu wa KCK, wa Spark Dog na Candy Spark Dog, wa Def Couples, stay tuned. Tuna bomb tunalileta. Spark labda anisaidie kumalizia hii.
Uranium.
Uranium, titanium.
Uranium in action.
Yeah man.
Uranium. Kim Jong Un anajua mimi ni UN. UN maana yake ni umbwa nyang'au.
Nyang'au was.
Yaani nimeumbwa nyang'au automatic. Mungu amenipa ja pretty face na sura nzuri, lakini roho mbaya, roho korofi, roho ya vita kwa ajili watu wataka kumuelewa Mwenyezi Mungu. Mimi napambana nao ili wamuelewe Mwenyezi Mungu. Najitahidi kwa kila namna kuwaseti, kuwafanya robot fresh wasife, lakini wao wanataka kufa. Sasa hivi kufa inafungwa. Ukitaka kufa inabidi ununue bilioni 2 kufa, au uendelee kukaa kwenye moto mpaka udate.
Kwa hiyo hapo uamue ufe au ubaki.
Mambo ya motoni. Uamue ufe au utoe bilioni 2 ufe, au uendelee kukaa kwenye moto kama mkaa.